Nafasi adhimu kabisa ya kufanya interview na my brother Barnaba Classic akiwa home studio kwake. Hii ni studio nyumbani ambayo amekuwa akiitumia kwa ajili ya muziki wake. Wewe unaona kilichofanyika hapa. Sasa sijajua inakuwa gaje hapa familia ikiwepo na nini.
Nizuka sana. Muziki ni kazi fulani huru ambayo iko huru. So nobody can exist. Unaweza ufanye tu kwa uhuru wako, na as long as kama uko na familia inayoelewa unachokifanya, siku zote mambo yanakuwa awesome. Kwa kusupport inakuwa ni rahisi sana.
Ni kazi gani hasa ambazo zinafanyikia nyumbani na sio studio, na ni kazi zipi ambazo zinafanyikia studio sio nyumbani?
Mara nyingi nikiwa na project kubwa zinafanyika nje, na imaanisha hata project ndogo ndo zinafanyika hapa. Hata hapa nafanya project kubwa, lakini kuna muda sijisikii kwenda kwenye makelele. Kuna muda nahitaji kumuona mtoto wangu kama vile yuko Steve anaumwa leo, kwa hiyo yuko home amepumzika, anahitaji kuwa hapa anafanya kazi zangu. Kuna muda sijisikii kwenda nje. Unapotoka unajua kwa sasa nini gharama, eh? Mafuta, gari. Kama una gari basi Uber itakukosti, bajaji, vyovyote unakutana nao nje njiani, hujakutana na huyo kakupiga kibomu. Kwa hiyo lazima ujidhatiti. Kwa hiyo unakuta saa nyingine kupunguza kelele kelele kama hizo na kugombana na machawa, saa zingine unatulia zako tu mwe.
Nimeshawahi kushuhudia pia baadhi ya wasanii wakija hapa, yani mlango uko wazi kiasi hicho.
For sure. Mimi ni mpenda watu na nyumba yangu ni haina limitation ya kumzuia mtu. Saa zingine fulani aingie, fulani asiingie. Na mimi ni mpenda watu. Most of the people that love me Barnaba so much, na mimi naishi as a one blood, naishi na kila mtu kama ndugu yangu wa damu, vijana wenzangu, wadogo zangu wanapenda kujifunza. Kaka huko home tunakuja tunaangalia move, tunapiga story, tuna idea kidogo. Wasanii wenzangu, dada zangu wa kike wanapenda kuja kunitembelea nyumbani. Kwa hiyo mimi na familia tuko good, na hata walio nje ni familia yangu wanapenda kuja kuenjoy nyumbani.
Mwasiti ni moja kati ya wasanii ambao wanaonekana sana hapa. Umetengeneza album nini? Maana ni mara kibao sana.
Mwasiti hapa ni kwake. Mwasiti hapa anajua kila kona ya chumba. Yaani Mwasiti Tanzania hapa ndo mama mwenye nyumba. Mwasiti ni dada yangu ambaye from the bottom anajua hapo. Mwasiti anakuja hapa anapika mwenyewe jikoni, akija anavamia jikoni. Kwa Mwasiti ni dada yangu, wana familia. Lulu Diva hapa ni kwake. Unaweza watu wengi wanakuja hapa kina Shilole. Na yani hapa nyumbani kwao, huwezi kuambia kitu.
Umetaja moja kati ya wadada ambao pia ulikuwa ukiwasaidia kwenye baadhi ya kuandika ngoma na nini. Tumeacha kwa mtu kama Lulu Diva amekuwa akikutaja, kwa mtu kama Shilole pia.
Ndio ya nafurahi mafanikio yao. Mimi ni mmoja watu ambao wanapenda kufurahia mafanikio, watu wakiona wanafanikiwa, napenda kuona wenzangu wanasonga. Unajua mafanikio ya mtu yanazungumzwa juu ya wenzio waliokuwa nyuma yake. Ili usimame huko mbele za watu useme umefanikiwa, lazima ufanikiwe na wenzio. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa na watu yes, utengeneze legacy, acha alama. Mtu aliyefanikiwa na watu nyuma pia amefanikiwa kupitia yeye, huyo anatakiwa asimame aseme amefanikiwa. Kwa hiyo mimi ni sio selfish, mimi napenda watu wote. Naridhika na position yangu na ninachokipata. Iwe low, iwe middle, iwe high, I thank God for everything, kwa sababu kuna mwingine hana hata position nilionayo. So what I believe, na mean everything's going to be awesome. Tunaendelea kupambana na huenda mimi na enjoy maisha mazuri kuliko mtu mwenye mabilioni, kwa sababu kitu kizuri kwenye maisha ni kuwa na amani na furaha siku zote. Maisha ya amani, unaishi maisha yako mazuri. Kwa hiyo lakini nikiona mwenzangu amepiga hatua huwa sichuki. Nafurahi, naona namna gani ya kujifunza na nabeba kama mimi ndo nimefanikiwa. Kwa sababu sile mafanikio ya mtu, kama una ukaribu basi uje na wewe umefanikiwa. Kama una moyo kweli, yeah, vitu kama hizo.
Okay. Nikupongeze kwa kazi kubwa Cheketua featuring AliKiba, moja kati ya project ambazo Barnaba pia alikuwa akizisubiri naamini kwa muda mrefu sana, kwa sababu AliKiba ni moja kati ya watu ambao wasanii ambao na ratiba nyingi sana, kumpata akatulia, mkafanya kazi mkaimaliza, sio jambo dogo. Hongera kwa hilo.
Nafurahi sana, nashukuru sana.
Okay. Umeonaje mashabiki ambao wameipokea kazi yako, kwa sababu wewe mwenyewe pia uko excited kwa namna ambavyo pia numbers zinaenda na yenyewe pia imekuwa ikisogea?
To be honestly, mapokezi ni makubwa sana. Mapokezi ni makubwa kiasi kwamba nimekuwa speechable. Yani unajua kama nakosa cha kuongea, lakini pia mimi nakwambia kweli, I'm telling, naambia watu mara nyingi sana, don't push your content. Usilazimishe vitu. Muziki mzuri unaongea. Muziki unaongea. If you did something well and everything's going to be always, people that accepted it automatically. Kwa hiyo nadhani ni muziki mzuri, umefanya vizuri, kazi nzuri, content nzuri, video nzuri, ni project iliyoshiba kwenye maandalizi, sio ya kukurupuka. Lakini pia sishangazwi sana na watu kupokea kazi zangu, kwa sababu mara nyingi mimi nafanya kazi kwenye uweredi. Lakini nimekuwa sijawahi kuzoea kiti changu, sijawahi kuzoea umaarufu wangu. Kwa hiyo kila anapotokea mabadiliko ya kukua kwenye hatua moja au nyingine, mara nyingi najipongeza na nafurahia. Hamna mwanadamu wote anayefanya jambo zuri likaenda vibaya akafurahi. Mtu anayefanya jambo zuri likienda vizuri lazima ufurahi.
Yeah.
Moja kati ya project kubwa za Barnaba Mr. Acha Kulisema Hili. Ilichukua muda gani kuweza kuikamilisha mpaka yote kuweza kuwa vile ambavyo sasa hivi tunaiona kwenye macho yetu na tunaisikia kupitia masikio yetu?
Ni muda mrefu, imechukua muda kidogo, sikukurupuka, sio jambo la bahati mbaya. Lakini pia nilijipa time, nimerekodi wimbo mimi na Alikiba takriban miezi mitano minne sasa. Lakini tulijipa time, tunajaribu ku create, tunaotoaje wimbo, ikaja mambo ya msiba, siku 26 za maombolezo, tukakaa Ramadhani. Kwa tulijipanga, tulivumilia. I think it's a lifetime and good time. Ndio ilikuwa lifetime, it's a good timing, ndio muda wake. Ndio maana tumeamua ku release na mapokezi yamekuwa mazuri kwenye muda sahihi. Yeah.
Mimi ni moja kati ya watu ambao namfuatilia sana Barnaba kipindi hiki, na kwenye moja kati ya interviews ambazo ulifanya Wasafi FM ulizungumza mengi. Actually ulikumbusha kile ambacho kilitokea Next Level, Diamond kusema kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao alikuwa akikufuatilia sana. Hata nenda kumwambia kuna baadhi ya vitu alivichukua kutoka kwako na ikawa kubwa kwa kiasi kile. Tumefanya collab na Alikiba. Vipi kwa wasanii wengine wakubwa? Watu wamekuwa wakijiuliza who is next?
Lazima nifanye nao. Mimi sina tabaka. Mimi sijagombana na msanii yote, mimi ni msanii ambaye napenda wasanii wote. Na kama kuna msanii atakuja kuniambia nisiongee na mwenzie, huyo ujue ndo mimi na yeye tumekufa hapo. Kwa hiyo sipendi mambo matabaka. Japokuwa mambo mengi yanaendelea nje. Najua mitafaruku haikosekani sisi vijana. Lakini mimi napenda watu wote. Mimi Ben Pol mshikaji wangu, Ommy Dimpoz mshikaji wangu, Vanessa mshikaji wangu, Lulu Diva mshikaji wangu, kila mtu rafiki yangu, Alikiba mshikaji wangu, Diamond mshikaji wangu. Na nikwambie ukweli, hamna msanii ambaye kumtuma msanii mwenzie usiongee na msanii fulani. Ni sasa kwa mfano kama mambo yanaendelea, mimi Alikiba haja kuniambia nisongee na Diamond. Diamond haja kuniambia nisongee na Alikiba. Nadhani wasanii wenyewe tu wanaojitenga ni wasanii wenyewe ni wanafiki, wana unafiki tu unaendelea huko. Unakuta wanatengeneza hiyo, unajua kuna watu wanajikomba kwa watu mpaka inafika hatua sasa wanaanza wenye kuogopa kuongea na mtu wa upande wa pili wakiamini kwamba labda huyu nilikuwa naye ataonekana vipi. Lakini nadhani ni muda sasa tu tuache mambo. Sisi vijana tunakuwa sifa moja, vijana huwa hatuishi kwenye tabia za kike kike. Kununa nuna kugombana ni mambo ya kike kike. Kwa hiyo mimi nadhani mimi na Diamond tuna ukaribu mzuri. Ile story ambayo ulisikia ni ya muda mrefu. Lakini ukiniambia who is next baada ya Alikiba msanii mwingine, wako wengi, yoyote atakayekuwa mbele yangu, yani mimi naona ana fit. Tuna jump, hatuna tatizo.
Shabiki anayeulizia kuhusiana na urahisi wa collab na Alikiba na urahisi wa collab ya Diamond Platnumz ambaye mlikuwa mna ukaribu wa namna hiyo mpaka anajifunza vitu kutoka kwako. Kwa nini kwa Diamond kama inakuwa collab na delay hivi?
Hamna kitu kimedelay wala hamna ugumu kwa Diamond, yani watu hata wasimsingizie Diamond. Diamond hamna ugumu kwa Diamond wala hakuna ugumu kwa Alikiba. Hawa wote wawili ni wakubwa. If you need to participate for them, lazima uwe una kitu cha ziada cha kuambia bwana you guys. Kwa nadhani pia na muda. Mimi na wala pia sisemi kama kuna urahisi, sio rahisi kumpata Alikiba, sio rahisi kumpata Diamond. Wala vizuri kulingana na ukubwa wa position wanazozitengeneza, lakini pia namna ambavyo wanaishi kwenye career na namna ambavyo wanazidi kufanya mambo makubwa kwenye hii jamii yetu. Na unapokuwa kwenye credibility na valuation kama ile, sio mbaya kuweka mipaka kwamba nahitaji hichi nahitaji hichi. Kwa mimi nimeanza na Alikiba, nadhani na Diamond naye ikitokea basi itakuja tutapiga, kwa sababu watu wananongwa. Na kumbuke hao wote ni family blood, wote marafiki zangu. Hawana hiana. Mimi Diamond ananisupport, Ali ananisupport. Wote ndugu zangu, hamna shida.
Anatuwakilisha kwenye tuzo za BET, jambo kubwa sana kwenye mziki wetu Afrika Mashariki. Baadhi ya watu kuna kampeni wamezianzisha kumpigia kura Burna Boy. Moja wapo pia ni mshikaji wako karibu, namzungumzia Mwijaku ambaye siku za hivi karibuni ulikutana naye mkapiga story na nini. Mzungumze kidogo kwenye hili, kama Watanzania inatufaa kufanya hichi ambacho tunakifanya.
Kila mwanadamu ana uhuru mpana kufanya choice anayotaka. Kwa hiyo nadhani simlaumu Mwijaku wala sitaki kulizungumzia sana hilo upande huo au kumpangia nani kafanya hivi, kwa nini anafanya hivi, kwa nini asingefanya hivi. Kila mtu ana uhuru wa kuamua. Na kile ni kinyang'anyiro tu, muziki ni burudani. Lakini mimi nadhani mimi ukiniuliza mimi binafsi yangu mimi nitampigia kula Diamond. Kwa sababu mbili, simpigi kula Diamond kwa sababu nampigia Diamond. Napiga kula kwa Diamond kwanza, he's a band leader, ndio yuko mbele ametuwakilisha. Yani East Africa nzima ndo msanii pekee amepata nafasi. Lakini namba moja usisahau tunazungumza kukuza sekta ya muziki Tanzania na Wizara ya Habari kuwa inapokuwa wizara, maana yake taifa limekuwa, nchi imekuwa. Kumsupport Diamond ni umeisupport sanaa nzima na sekta sanaa muziki Tanzania. Kumsupport Diamond umeisupport taifa. Akishinda Diamond wameshinda kina Barnaba, wameshinda watu kibao, kina Mario, wameshinda wasanii wa Kitanzania.
Kwa hiyo mimi nadhani ni muda sasa pia tuoneshe uzalendo wetu. Kuna matatizo saa tunapishana, lakini tusiweke hizi chuki zetu ikafika sehemu ambayo saa zingine sio nzuri. Lakini mimi nadhani ukiniambia mimi napiga kura kwa nampiga Diamond, pia let's support him kwa sababu ashindi Diamond, you guys, linashinda taifa. Kwa hiyo Diamond amebahatika pale. Wa Nigeria wanasapotiana sana. Mimi naumia sana kuona mabifu bifu yanakuja kwenye mambo mengine na lakini mimi pia kuitana Mwijaku simlaumu, kwa sababu kila mwanadamu ana choice yake kufanya anachojisikia na sio kosa la tusimwandame pia. Lakini mimi ukiniambia kura yangu inaenda kwa Diamond na nitampiga Diamond na nitasupport kwa Diamond kwa sababu Mtanzania mwenzangu, pili ni mzalendo, lakini tatu sina tatizo lolote, kwa nini simpige kura? Kwa yani, lakini ukiacha hata kama ningekuwa na tatizo vipi, yani kwa hili hapa ningevua matatizo yangu, uzalendo kwanza, let's support him. Na hii nimeongea jana pia sehemu fulani, nimeona mijadala jadala, lakini sifurahishi pia na Watanzania kitu wanachokifanya. Nobody is perfect, lakini nadhani ni wakati wa kuikuza sanaa yetu ya muziki Tanzania. Hizi ni opportunities zinapatikana yeye. Kwa hiyo let's support him.
Ndoto za Barnaba BET.
I'm coming, nakuja. Yani mimi siendi kushindania, naenda kuchukua. Kwa hiyo the time has come. What I believe, because I'm the best on the best. My music is noise already. Kwa hiyo what I believe in Azani, I'm gonna be there soon, as soon as possible. Yeah, in Jesus name.
Tumezungumza mengi sana ya muziki na Barnaba pia na familia. Nataka niguse hapo kidogo swali moja. Naona unaishi vizuri na familia yako. Siku za hivi karibuni kulitrend video fulani hivi kwenye peji za Umbea zikionyesha na Mama Steve na huku ukiwa na Raya ambaye ndio mko kwenye mahusiano. Tunataka kufahamu ilikuwaje na haikuleta shida kwenye familia na nini?
Hamna shida, hamna shida. Unajua shida iko kwa hao watu wanaochukua vitu huko nje ndio wenye shida zao. Lakini shida hamna. Mama Steve ni mama watoto wangu, ni ndugu yangu, hatuna ubaya. Unataka uniambie nisiongee na mama watoto wangu au kusalimiana naye kwa sababu eti kuna watu wanaongea hivi, wataongea hivi? Spotlight za kila mtu ana uhuru, nimekuambia digital ina uhuru wa kuzungumza kila kitu, matakataka, uongo, unafiki. Ni wao tu, hakuna shida yote. Shida ilikuja kwa sababu walioona na waliopokea ndio wametaka kutengeneza shida. Lakini mimi upande wangu mna shida. Mama Tongo alikuwa yuko faragha kidogo, ameelewa kidogo, alikuwa amekunywa kidogo, lakini alikuwa kwenye hali ya fulani ya mood ya furaha kwenye birthday ya shoga yake, na mimi nilipita tu kusalimia watu naye nikamkuta. Sio mbaya kumsalimia hata mkahug bana, hai mama watoto vipi, mnaendeleaje, mtoto anaendeleaje, ni jambo la kawaida. Na mimi baby wangu kwa hana shida, mama la mama ana shida kwa sababu anaelewa na alielewa situation. Kwa sababu as long as kama ningekuwa na mambo mengine hapo sawa ya.
Tumeimba mchongo fulani hivi kwenye maadhi ya harusi. Ndoa lini sasa? Watu wamekuwa wakiuliza huko.
Jambo la heri, hata sisimizi wanandoa sema tuone sherehe. Kwa hiyo when the time has come, bas everything is going to be ours. Ndoa ni jambo la baraka, tutafanya.
Okay, sawa. Mwambie kijana mtaani ambaye ana ndoto za kufanya kazi na Barnaba pia.
Yeah, milango iko wazi, lakini pambana. Hakuna jambo rahisi kwenye maisha. Unapokitafuta kijiti lazima ukikimbilie kweli kweli. Lakini ili ufike kwenye ndoto ni zile unazoziishi sasa, sio zile unazoziota ukilala. Ndoto ni zile unazoziishi, unazitendea kazi muda huu. Kama una ndoto kuwa mcheza mpira, muda huu unatumaini umetoka kiwanjani ku mash up kidogo. Au kama ni mwimbaji basi umetoka beach kukimbia. Wala kama ni msomi huko class sasa hivi, ndoto ni zile unazozipambania kwa muda huo unazoziishi. So shout out to you guys vijana, tuwe na discipline, tujifunze kubehave. Maisha sio kukurupuka. Saa zingine unatakiwa kuridhika unachokipata, tuishi kwa upendo.
Huyu ni kakaangu Barnaba na tulipata nafasi adhimu kabisa kama nilivyokuambia hapo mwanzo kufanya interview akiwa home studio kwake, na tumekuta kuna project anaifanya hapa. Angepiga piga kidogo tukamshuhudia kwa sababu watazamaji huko nao wanaangalia sana.
Anga Bungu, jaribu Kibiti, unafika Mloka. Ikwiriri unafika Mloka.